Maisha yako kiuchumi, umeajiriwa? Kama umeajiriwa serikalini na mashirika binafsi, kama hujaajiriwa umejiajiri. Je, umejiajiri unafanya nini? Ni mjasiriamali mkubwa, mjasiriamali mdogo, ama ni mpambanaji kama tunavyopambana sisi watu wengine? Takiwa Tanzania mjue LOVENESS kiuchumi ni nani?
Mimi LOVENESS ni msomi, nimechukua diplomasia nje na huwa naenda kufanya kazi huko, lakini kwa sasa hivi mbali na hiyo ya usomi, naweza nikasema pia ni mwanabiashara.
Ndio.
Sijui niseme ni mdogo mdogo, lakini niseme alhamdulillah. Ni mwanamke ambaye nimefungua biashara zangu hapa nchini Tanzania. Mwanzo nilipata kufungua biashara ya mchele, Sofia Mchele Bomba, iliwika.
Sofia Mchele ndo wewe? Watu wanapambana sana hongera sana.
Mwanzo, ndugu mtangazaji, nilifungua biashara yangu ya Sofia Mchele Bomba ambayo nilisapotiwa sana na wasanii wa Tanzania akiwemo Official Nandi, kakaangu Mondi, ndugu zangu akina Kayumba, akina Slay, wadogo zangu wananijua napozungumza, wanajua dada yetu anazungumza kitu gani. Kwa hiyo na pia bila kumsahau enzi zile Waziri Mwakyembe alikuwa ndo baba. Lakini pia nilipata bahati ya taji ya Mheshimiwa Rais, alisimama akasema jitume kama superwoman unaweza. Enzi zile nilikuwa bado mdogo 2022, lakini nilifurahi kwa sababu ni watu ambao walinisupport na wakaniambia ikiwezekana tutakuweka, tutajaribu kutafutia site labda wapi umepeleka na nini, lakini nilikuwa ninasoma. Kwa hiyo katika kusoma pia sikuogopa kufanya biashara. Kwa hiyo niliingiza mchele wangu wa Sofia Mchele Bomba Mbezi Beach kwenye masupermarket. Hapo ndo nilipoanza kutoka. Sisi ni watoto ambao tumetoka chini. Kwa hiyo ukitoka chini unatakiwa ujitambue umefanya nini. Lakini Sofia Mchele Bomba pia niliwahi kufungua TV yangu ambayo ilikuwa inatumika Trend One TV.
Okay.
Na pia niliwahi enzi zile wakina Mwakinyo, Kalinyo alivyokujaga, nilikuwa ya klabu ya Yanga.
Klabu ya Yanga kabisa, alikuja mchezaji kutoka Angola Carlinhos, ambaye mapokezi yake yalitikisa Dar es Salaam na taifa zima.
Yes. Ya. Kabisa.
Sana.
Kwa hiyo niliwahi kupeleka mchele wangu kwenye klabu ya Yanga ambao nilijitolea, alikuwa ananifurahisha. Si kwa sababu alikuwa handsome boy, ndugu mtangazaji, ni kwa sababu ya uchezaji na umaridadi.
Naelewa.
Kwa hiyo nilipata kupeleka mchele wangu, ulikuwa ni kilo 200 na nilifurahi sana. Ndio mara yangu ya kwanza naanza kujua Yanga ni kitu gani. Hapo ndo naanza kujitambua. Kumbe mimi ni mtu ambaye nikisimama naweza. Kwa hiyo naweza kusema, naweza kushukuru kama watangazaji kadhaa Duma TV walinisapoti, wakina Sheko, wakina nani, watangazaji wengi.
Ndio.
Hapo ndo waliniambia wewe ukisimama unaweza. Wewe ni mwanamke. Kwa hiyo usingo wangu ni wa muda mrefu. Mimi hata kwenye mahusiano si mtu wa kukurupuka sana, kwa sababu wanasema mahusiano si sehemu ya maisha yangu. Sehemu ya maisha yangu ni kula, kunywa, kustareheka. We mtangazaji, nimekwambia sasa hivi sina pesa, utakuja
Siji.
sasa. Kwa hiyo lazima utambulike, uwe na kitu ambacho utakifanya watu wakutambue. Au mimi niseme tunauza viatu pale Kariakoo, utanijua sasa. Kwa hiyo nashukuru Mungu na pia naendelea kushukuru Mungu. Safari hii dada LOVENESS Antonio ama Sofia Mchele Bomba kwa supermarket za mchele wangu, ukihitaji mchele wangu tunaanzia package kuanzia kilo 2 na kuenda mbele mpaka gunia. Lakini mara hii LOVENESS Antonio amewafungulia duka la jumla. Wewe uogope?
Mimi naogopa.
Tumefungua duka la jumla, tunalifungua pale Sinza, duka ambalo litakuwa linadili na mambo ya kike.
Okay.
Mikoba yetu itakuwa inatoka China na bei yake sasa ni shilingi 10,000 tu, sawa na bei ya kutupa.
Mzigo unatoka Guangzhou, unatoka Beijing, unatoka sijui Hong Kong, alafu unakuja kuuza Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Unataka kuwakomboa wanawake kubwa sana.
Yani nimeumia watu wanaponiambia kwamba sisi dada LOVENESS hatuna kazi. Kitu kinaniuma hicho. Kitu kinaniuma hicho, kinaniumiza. Sasa safari hii nimesema siwaachi bure.
Sawa sawa.
Mzigo na utoa Guangzhou. Kwanza safari hii naingia Dubai. Perfume za Dubai mwenyewe.
Safi sana.
Unacheza na mimi?
Iskari.
Mimba ikae mgongoni, kazi tuangalie mbele.
Ndivyo unapenda.
Tunaanza Dubai. Dubai tunaingiza perfume za jumla. Alafu uje uniambie Da Loveness nanuka kikwapa. We nani?
Wewe uogopi.
Ah, hiyo utakuwa unajiendekeza. Perfume sawa na bure. Tunaingia Dubai, tutakuwa na wiki nzima ya kutembezwa Dubai masokoni. Tukitoka hapo tunaingia Guangzhou China.
Mikoba inakuja.
Mikoba inakuja, iPhone inakuja. Mimi nashangaa mpaka leo watoto wa kike wanatumia Infinix.
Kwa utaleta vitu vingi vya marembo vya wenzio.
Mimi nataka sasa hivi unaponisalimia uniambie na macho matatu.
Sawa sawa.
Wapate wenzio tu.
Kweli.
We kwa nini usipate?
Nani kakuroga?
Sijui wanarogwa wapi wanawake wenzangu. Kwa hiyo jamani, safari hii tumeanzia iPhone 11. 11 tunaenda nayo 11 Pro Max, 12, wewe tu ushindwe mwenyewe mpaka 16. Ushindwe mwenyewe. Bei sawa na bure. Ndugu mtangazaji, viatu nisije nikaona mtangazaji anasema mimi raba zimenishinda bei kubwa. Nakwambia Loveness yuko China Guangzhou, nafanya nini? Nachekesha wa China mimi? Nimeenda kwa ajili yenu.
Sawa sawa sawa.
Mzidi kupendeza, mzidi kung'ara, muonekane handsome boy, mnafeli wapi?
Na usimalize hapa mzigo unakuja wa wote wawili. Wa sisi na nyinyi, au unakuwa unaanza na nyinyi kwanza?
Mimi mzigo nikiingiza nimeingiza go down.
Okay? Wanawake na wanaume hapo.
We Silent Ocean wananisubiri tu mimi. Niko na Mwijaku kule China. Mzigo unakuja hapa. Tuna relax. Usiniambie oh Loveness mimi nilikuja sijavaa kiatu bei ghali nauziwa. Safari hii viatu viko kwangu bei sawa na bure.
Perfume
Perfume kutoka Dubai, sio kutoka Tanzania, perfume zilizotiwa mkojo kutoka Dubai.
bei
Nasemaje?
kutoka Dubai
Kutoka Dubai.
na mzigo ambao Watanzania wote tutapata kupata kupendeza, si ndio?
Bei sawa na bure.
Lakini tutakwenda Guangzhou China, tutaleta na kila aina mahitaji ya urembo na kupendeza.
Mimi China niko kwa ajili yenu tu. Niko kwa ajili yenu niwahudumie. Hapa Tanzania kuna magari yangu special kwa ajili ya kusambaza oda zenu. Unafeli wapi? Uniambie safari hii sina rice cooker, nashindwa kupika wali, si utakuwa mgonjwa eh?
Maajabu. Wewe utakuwa unapenda kulala njaa wewe.
Unapenda kulala njaa. Lakini pia nachoweza kusema kakangu Diamond juzi alinisapoti. Waliniita pale, Diva aliniita akanambia mdogo wangu, Diva the Boss Lady ni mwanangu sana, akanambia mdogo wangu, hebu njoo hapa kwanza.
You the boss lady.
Naona unapambana, nyota inazima wapi? Ama ndo mambo yako hayo kuwa single kila siku unaonekana unapeperuka tu. Kwa hiyo naweza nikasema ninamshukuru Diva the Boss Lady, aliniuliza na akaniambia yeye atanifanyia tangazo. Unajua tangazo sio kijitangazo.
Bwana, kwa bei ya matangazo ya Diva ni pesa nyingi sana, lakini alikuwa nafasi ya kufanya bure kabisa, au kuna mkataba uko katikati.
Mjini roho. Ukiongea na watu vizuri utaishi vizuri, lakini ukijifanya unajua hapa mjini utawahi kuondoka kurudi kijijini.
Sawa sawa.
Tuacheni, sie bado tupo. Na bado tupo single sana, single mamas, tunajulikana, hatuna haraka na wanaume.
Yeah.
Ukija kwangu, unavokuja ndo nitakavyokupokea na utakavyoondoka ndo nitakavyokurudisha. Unapokuja uwe umejipanga, unakuja kufanya nini na una shida gani? Ndugu mtangazaji,
Bwana, watu TikTok wanakutazama sana huko na kuona wewe sio mtu mdogo, sio mtu mdogo, na ni mtu poa sana, ni mtu mkubwa sana.
au
Bwana, huyu ndiye Loveness Anthony. Loveness, neno lile Loveness ndani yake lina love love, yani upendo upendo, maua maua, ni pinki pinki. Ndio tumekuja kuzungumza naye maeneo ya Mbezi Beach, upepo wa bahari uko mgongoni kwetu tu hapo, mawimbi yanapiga wa yanaondoka. Amezungumza kuhusu mahusiano yake ya kisasa, amezungumza kuhusu status yake kiuchumi, amesema ana elimu ameipata nchini Malaysia, Singapore.
Cyberjaya University iko Malaysia.
Bwana, iko Malaysia, lakini huyu amelelewa na kukulia nchini unasema England, lakini hilo ukijumuisha ndio ile UK, United Kingdoms, ambako yamekaa katika ule mji wa Manchester, yani pale Manchester City mjini Ushwani, Manchester United wanakaa porini timu hii. Huyu ni dada wa maana, msomi na jitambua. Nikizima hii inayoiwasha ndio unaoitaka.